Kwa jina naitwa Dr. Clement Morabu, mganga mkuu wa halmashauri ya Misungwi. Hiki ni kikao cha pili cha watendaji wa huduma za afya katika ngazi ya vituo zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya, ambapo waganga wafawidhi pamoja na wauguzi huwa tunajadili, tunaweka mikakati ya kuzuia vifo vya mama na mtoto. Na leo tulikuwa na waganga wafawidhi wapatao zaidi ya 62 wa vituo vya afya na zahanati pamoja na hospitali yetu ya wilaya na hospitali yetu ya Bukumbi na hospitali ya Mission. Tumejadili kwa mwaka huu hatuna kifo cha mama mjamzito. Kwa tumewekea mikakati, tumeona changamoto, wale tuliookoa na wapi tulipo na wapi tufanye ili tuendelee kuboresha huduma. Lakini kikubwa zaidi ni tumeazimia tusipate kifo cha mama wala mtoto mchanga ambacho kimetokana na uzembe. Tuhakikishe dawa zipo, kina mama wajawazito wanapimwa wingi wa damu kila anapokuja kituoni, na uzuri vituo vyetu vyote vina BP mashine, vina vipimia damu, kasoro vituo vichache ambavyo tumewekeana lazima katika zahanati zote ziwe na vipimia damu. Tuna zahanati kama tatu ambazo ni mpya, tumeshaazimia kwenye mgao wa mwezi huu wa MSD lazima zipate. Lakini jingine, tushirikiane na jamii kuhamasisha mama wajawazito waanze kliniki mapema. Hilo ndio azimio la kikao, kupitia kamati zetu za msingi za kata, vile vikao vya wilaya, vikao vya ODC kwenye kata, kupitia watendaji wa kata ambao wanakaa na waheshimiwa madiwani, wahamasisha jamii mama wajawazito na watoto wahudhurie kliniki. Kwa miaka mitatu iliyopita vifo vya mama wajawazito vilikuwa vingi, lakini kadri miaka inavyoenda, kama nilivyosema, ukiangalia mwaka 2017 vilikuwa vifo 9, lakini sasa hivi mfano mwaka jana tumepata vifo 4. Kwa kadri miaka inavyoenda tunazidi kupunguza vifo vya mama wajawazito, na hii si kwamba watu wameongezeka, lakini vifo vinapungua. Mojawapo, kwanza huduma zinazidi kuongezeka katika vituo vyetu. Vituo vya zamani vilikuwa haviwezi kufanya operation mama wajawazito. Sasa hivi tulikuwa na vituo vya zamani, vituo vya afya vilikuwa ni vitatu. Sasa hivi tuna vituo vya afya 7. Hospitali za wilaya imepata vifaa vipya na inatoa huduma nzuri, ina majengo mazuri. Kwa hata wale mama wajawazito ambao walikuwa wanajifungulia kwenye nyumbani, sasa hivi hawajifungulii nyumbani, wanakuja kujifungulia kwenye hospitali. Lakini na huduma nzuri ni nzuri, huduma ni nzuri. Ukiangalia mama wengi wajawazito kadri miaka inavyoenda wanakuja kufuata kujifungulia kwenye hospitali kuliko kujifungulia nyumbani. Kwa tushukuru serikali yetu ya awamu ya 6, tukianzia uongozi wetu wa wilaya ambao Mheshimiwa DC, mkurugenzi na CMT kwa ujumla, management ya halmashauri, waganga wafawidhi, CHMT yote tunashirikiana kwa pamoja kupunguza vifo vya mama wajawazito. Wito wangu kwanza, mama yoyote, wananchi wajue huduma mama mjamzito ni bure na wawahi kliniki pindi tu anapopata ujauzito, ile miezi mitatu ya kwanza hakikisha ameanza kliniki. Kuna faida kubwa sana ukianza kliniki mapema. Tutapima wingi wa damu, tutajua mapigo yako ya moyo yakoje, kwa tutakushauri na ukuaji wako wa mimba uendelee kuwa vipi. Na hata wakati mwingine tunafanya vipimo vyetu vya ultrasound ambavyo unajua, je, mimba imetunga nje ya mfuko wa uzazi au iko ndani kwenye mfuko. Ukijua mapema unachukua tahadhari.
Sisi idara ya afya huwa tuna vikao vya kila robo kwa ajili ya kujadili vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Na kwa maana hiyo sasa tunawahusisha timu ya wilaya pamoja na waganga viongozi au viongozi wa vituo vya huduma wote kwa ajili ya kujifunza. Tunajifunza kutokana na nini? Tunajifunza kwanza kutokana na changamoto za ujumla, lakini tunazo changamoto za uwasilishaji wa mada mbalimbali ambazo zimesababisha kifo cha mama au kifo cha mtoto. Kwa hiyo huwa kunafanyika presentation, na baada ya kufanyika basi tunachambua, kama kuna hitimisho la mapungufu au gap au changamoto iliyojitokeza au zilizojitokeza, mpaka kusababisha hicho kifo. Mafanikio tulionayo kama ambavyo nimesema kwamba tunavyo vituo vipya, lakini tunavyo vifaa vya kutosha, tunazo dawa, kuhakikisha kwamba tunazo dawa za kutosha. Na hivi vyote vimetokana na uchambuzi unaofanyika. Kama kuna dawa iliyokuwa imepungua au kuna kifaa kilichopungua na kusababisha hizo athari, basi tunahakikisha kwamba tunatengeneza mkakati wa kuweza kuvipata. Lakini kwenye vituo vyetu vya huduma tunahakikisha kwamba tunazo set mbalimbali za kukabili swala lolote la dharura kwa mama mjamzito au mtoto mchanga. Kwa mfano, tunazo emergency kits kama kwa mama anayetoka damu nyingi au kwa mama anayepata kifafa cha mimba, tunazo na huwa tunazifuatilia na kuweza kuzikagua kuhakikisha kwamba kila kituo ipo na ina vifaa vyake vinavyohitajika vya kutosha. Na tunafanya pia mafunzo mbalimbali kazini pale tunapokuta kuna mapungufu kutokana na vifaa hivyo, tunawarejesha tena ili watu waweze kuwa na kumbukumbu na tusiweze tena kurudi kule tulikotoka. Lakini vile vile kama ambavyo mama yetu amefanya bidii, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, ya kutuletea vifaa, tunahakikisha kwamba hivyo vifaa vinatunzwa kwa uangalifu na kwa uadilifu, na tunahakikisha kwamba vipo. Kwa hiyo tunafuatilia hata vitabu vinavyoratibu hivyo vifaa siku hadi siku na kuhakikisha kwamba viko kwenye hali nzuri. Na haya yote tunayajadili ili kuhakikisha kwamba hali ya mama na mtoto inaendelea kuwa salama.
Kwa majina naitwa Flora Deusdedith Kuzenza. Vifo vya mama na mtoto vimepungua pia kwa sababu ufuatiliaji. Kwa mfano sasa hivi kila siku asubuhi lazima tujue status ya wilaya yetu imekaaje kuhusiana na wazazi wangapi wamejifungua, wazazi wangapi wamepata changamoto, watoto wangapi wamepata changamoto. Kwa hiyo inatufanya kwamba tujue kwamba kila tukiamka asubuhi tunaanza ile saa 11 kukusanya taarifa, kila kituo waone status. Na hata kama kuna changamoto, sasa hivi kuna system nzuri ya Shout for Help. Ukiwa na changamoto yoyote, iwe usiku wa manane, simu zote za CHMT, akiwemo mratibu wa mama na mtoto, akiwemo pia sisi tuna DMO ambaye ni bingwa wa mtaalamu wa masuala ya mama na mtoto. Muda wowote, mtu yoyote kituoni akipiga simu anaomba msaada, tunaamshana. Aidha mimi atanipigia simu, kama inashindikana nitamtafuta daktari ambaye pia amebobea kwenye masuala hayo, watafanya mawasiliano. Ikishindikana tutamtafuta DMO ambaye ni bingwa wa mama na mtoto, na yeye anatoa ushauri wake. Hii imetusaidia sana kuliko nesi yule yuko peripheral area anapambana mwenyewe. Kwa hiyo inabidi tunapambana wote kwenye simu, fanya hivi, fanya hivi, na kweli kupitia hayo tumewaokoa kina mama wengi. Kama nilivyosema, vituo vyetu viko mbali, kwa hiyo nakuta kuliko ambulance iende ikamchukue mgonjwa irudi na ni emergency, inakuwa changamoto. Lakini yule mtaalamu akiwezeshwa anaweza.
Kwa majina naitwa Rafaeli Malima Lugoga, ni mganga mfawidhi zahanati ya Mwagiligili. Kwa mwezi wa 11 nilifanikiwa kukusanya shilingi 215,000 ambayo ndio iliyoingia benki, na mwezi wa 12 huu nimekusanya shilingi 200,000. Lakini kabla hayo yote nilijiwekea malengo, nilikuta 80,000. Baada ya kuangalia ile gepu nikasema mimi malengo yangu mimi ni double tu hiyo 80,000 niliyoipata. Kwa hiyo kwa kufikisha hicho kiwango nikawa kama vile nimevuka yale niliyokuwa nimeyatarajia. Kwa swala la huduma, cha msingi ni kuhakikisha huduma zote stahiki zinapatikana na zinatolewa kadri ya kituo kinavyoruhusu, na tujitahidi tukizi mahitaji au matarajio ya mgonjwa au mteja anapokuja kituoni, kutufanyaje kupata huduma.
Katika robo hii ya Oktoba Disemba, huduma mama na mtoto katika kituo chetu tumeweza kuboresha, hivyo kuongezeka kwa idadi ya mama kujifungulia, hivyo na hivyo kufurahia huduma. Katika haya mazingira inatokana na uboreshaji upatikanaji wa dawa, vifaa tiba. Pamoja hapo hapo imeweza kutusaidia kuongeza idadi ya mapato katika wateja wa nje, licha ya kwamba ni msimu wa kilimo, wateja wameweza kuongezeka.
Nje ya hapo tumeweza kusaidia kupunguza idadi ya vifo vya mama wajawazito. Katika kuboresha kupunguza vifo vya mama wajawazito pamoja na ongezeko la mapato na ongezekaji wa kujifungua mama wajawazito katika kituo chetu cha Misasi, tunajishukuru sana juhudi na jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kuiwezesha Wizara ya Afya hasa kutuletea fedha za basket ambazo zimetusaidia kutuchangia upatikanaji wa dawa na upatikanaji wa huduma bora kwa wateja.
Mpaka sasa kumekuwa na mwamko mkubwa kweli, kwa sababu wananchi zamani walikuwa na mila potofu ambapo walikuwa wanaamini mzazi angeweza kujifungua tu nyumbani au kwa mganga, lakini tumetoa kiwango kikubwa cha elimu na imesaidia wananchi kuhudhuria katika hospitali zetu, kwa sababu wamekuwa wakiongezeka na wajifungua uzazi salama. Hicho ndio ninachowasisitiza kwa wazazi wote na wananchi kwa ujumla, kuhakikisha wanafika hospitali kwa wakati na kuzingatia maelekezo wanayopewa. Kupeleka mzazi kwa mganga wa kienyeji haitasaidia, lakini kuripoti hospitali kwa wakati na kufuata maelekezo wanayopewa, kufika hospitali mapema, dalili zozote wanazoziona kuweza kuzifikisha hospitali, kwa sababu huduma kwa wajawazito na watoto wachanga wajifungua ni bure. Kwa hiyo hakuna sababu ya wananchi kutokufika hospitali. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ametuwezesha, tumepata rasilimali za kutosha kuweza kuwahudumia ipasavyo wakina mama na wajawazito. Tunashukuru na tunahakikisha kwamba zile rasilimali anazozileta zinatumika ipasavyo kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa na wananchi kwa ujumla.